Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Ninakukaribisha tena kwenye kipindi chetu Amka na Bwana au Anza na Bwana, ambacho tunakirusha kila siku kupitia kwa njia ya Facebook. Bado ninaendelea na wewe, kuzungumza na wewe, kusemezana na wewe, kutafakari na wewe ujumbe ambao Yesu aliuongea au aliusema au aliunena pale msalabani. Na wengine wamezoea maneno saba ambayo Yesu aliongea pale msalabani. Neno lingine au sentensi nyingine au ujumbe mwingine ambao Yesu aliongea msalabani linatoka Mathayo 27 mstari wa 46. Nalo linasema, Yesu akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yesu akalia akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kutoka Mathayo 27 mstari wa 46. Ndugu wapendwa, wana wa Mungu, watoto wa Mungu, familia ya Mungu, tunachotafakari hapa na kujifunza mahali hapa, tunatambua kabisa Yesu alikuwa ni mwanadamu 100%. Kwa hiyo wakati yuko pale msalabani anapata haya mateso, anapata adha, anapata shida. Ni kweli kama mwanadamu ni lazima aliye, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kibinadamu inawezekana Yesu akutegemea kwamba anaweza akapata mateso makali kama haya aliyoyapata pale msalabani. Na inawezekana kibinadamu Yesu alijua kabisa kwamba Mungu Baba yake wa mbinguni anakuja kumsaidia kwenye yale mateso aliyoyapata pale msalabani. Lakini Yesu anaona kwamba Mungu hayuko pamoja naye na wala hajajitokeza, hajajidhihirisha kumsaidia pale msalabani. Kwa Yesu tunachojifunza, Yesu anaona ameachwa na Mungu kama mwanadamu, ametengwa na Mungu. Yesu anaona hivyo. Ndio maana anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Anahisi hivyo, ametelekezwa na Mungu, amekimbiwa na Mungu. Kwa kibinadamu Yesu alijua katika yale mateso anayoyapata pale msalabani, alijua Mungu anaweza akaja akamsaidia, lakini anaona anapata changamoto yeye mwenyewe, amuoni tena Mungu. Ikampa shida sana Yesu. Kama wewe na mimi tunavyokuwa tunapata changamoto, tunapokuwa tunapita kwenye mapito ya aina mbalimbali, inafikia hata tunamdhihaki Mungu, inafikia tunamkufuru Mungu, na inafikia tunaona Mungu hayuko pamoja na sisi, hayuko pamoja nasi. Ndivyo Yesu na yeye kibinadamu alivyofikiria, alivyozania kwamba sasa Mungu hayuko nami. Ho, Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi kuna kipindi niliwahi kupita kwenye mapito, kwenye mateso nikiwa kwenye huduma.
Nilisema kama Yesu alivyosema, Mungu wangu, hivi kweli uko pamoja na mimi na wewe ndio uliyeniita? Mbona nimepita kwenye mapito haya? Mbona nimepita kwenye mateso haya? Uko wapi? Basi wewe haupo. Kibinadamu inafikia wakati unatoka kwenye uso wa Mungu, unatoka kwenye mstari wa Mungu. Tunaona Yesu naye analia, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umenitenga? Mbona umeniacha nateseka mwenyewe, nataabika mwenyewe? Njoo unisaidie, uko wapi? Yesu hakujua haya yaliyokuwa yanatokea mbele yake ni ya ajabu, yanatisha, yanaogopesha. Hakuyajua kama mwanadamu. Sasa anayaona yako juu yake. Kilio kikajidhihirisha kwa Yesu. Yesu akalia, umeniacha Mungu, nateseka msalabani peke yangu, nataabika peke yangu, nahangaika peke yangu. Uko wapi Mungu wangu? Njoo unisaidie. Hakumuona Mungu, hakuona nguvu ya Mungu. Yuko peke yake, anateseka peke yake, anataabika peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na alikubali yeye mwenyewe Yesu alikubali mateso yeye mwenyewe, alikubali kuteswa yeye mwenyewe. Lakini ingawa alikubali kuteswa yeye mwenyewe, alikubali kusulubishwa yeye mwenyewe, lakini bado kwa kuwa alikuwa ni mwanadamu, alikuwa ni human being, ubinadamu ulimuingia Yesu. Ubinadamu ulipomuingia kwenye maisha yake, kama wewe na mimi unavyoweza ukaingia kwetu ubinadamu, kwa sababu ni binadamu. Ubinadamu ulipoingia kwa Yesu, Yesu akatawaliwa na hofu akiwa pale msalabani. Akatawaliwa na hofu ya kwamba amebaki peke yake, akawa na wasiwasi na mashaka kwamba yuko peke yake, hayuko na Mungu. Kama wewe ambavyo unaweza ukapata majaribu, unasema Mungu hayuko pamoja nawe, kumbe Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu alikuwa pamoja na Yesu, lakini kwa kuwa Yesu alisulubishwa pale kwenye hali ya ubinadamu, anaona Mungu amemwacha, hofu ikaingia. Ingawa alikubali asulubishwe ateswe mwenyewe, ubinadamu ukaingia kwa Yesu. Ndugu mpendwa, ubinadamu hauwezi ukatoweka kwenye maisha yetu. Ubinadamu tunao tunapopata changamoto, tunapopata mapito, mateso, hadha, shida, tunapokuwa tunashambuliwa hata na magonjwa ya aina mbalimbali, kuna ubinadamu unakuja kwenye maisha yetu, tunakuwa na hofu na mashaka na wasiwasi, tunadhani Mungu hayuko pamoja nasi. Nataka nikusii na kukutia moyo kwamba Mungu kamwe hataweza kutuacha, atakuwa pamoja nasi. Hii miili lazima ichoke. Ni mwili tu ndio ulikuwa unapata maumivu pale msalabani kwa Yesu, lakini roho ya Yesu ilikuwa ni nzima, ilikuwa haijayumba. Oh, Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa. Kwa Yesu hapa anatufundisha kwamba hata kama tuwe ni wacha Mungu vipi, hata kama tuwe tunahubiri, tunatenda miujiza na ishara ya namna gani, kuna kipindi watu wakituinukia, kuna kipindi watu wakitutesa, kuna kipindi watu wakitutaabisha, wakituhangaisha, kuna kipindi tutapita kwenye mapito, ubinadamu utakuja, lakini usije ukaseme Yesu Mungu amekuacha. Mungu hawezi akakuacha wewe mcha wake. Hawezi akakuacha wewe uliye mwema, uliye mwaminifu, uliye na huruma, unayesamehe watu, unayeachilia watu, unayewafungua kutoka kwenye kifungo cha aina mbalimbali. Yesu hakuachwa, lakini alilia kama mwanadamu, Baba, mbona Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alitawaliwa na hofu, ubinadamu ulimuingia kama wewe na mimi unavyoweza kutuingia. Unapopita kwenye changamoto, unapopita kwenye mapito, mke wako anapokuwa anakupitisha kwenye changamoto, kwenye mapito, wewe unavyompitisha mke wako kwenye mapito, kwenye changamoto, unapopitisha watoto wako kwenye changamoto, ukiwa umesimama sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kamwe Mungu hatakuacha.
Endelea kutaabika, lakini ujue Mungu yuko pamoja na wewe. Ndugu mpendwa, Mungu akutie nguvu. Unapopita changamoto kwenye changamoto, unapopita kwenye adha, unapopita kwenye shida, kama umesimama vizuri kwa Mungu, Mungu hatakuacha. Lakini Yesu anatufundisha tu kama mwanadamu, kuna kipindi lazima ubinadamu unajidhihirisha, ubinadamu unajifunua. Na ndio maana hata watu wengine wanadhani kwamba wachungaji sasa hawawezi wakapita kwenye changamoto kama sio binadamu. Watumishi wa Kristo lazima kuna kipindi tunapita kwenye changamoto. Lakini siku moja hata kama usije ukakufuru, usije ukaseme Mungu amekuacha, Mungu hawezi akakuacha. Unahitaji kujitambua wewe ni mwanadamu. Kuna kipindi maumivu yanakuja kama mwanadamu, mapito yanakuja kama mwanadamu, mateso yanakuja kama mwanadamu. Mungu akutie nguvu kwenye ubinadamu wako, uzidi kusimama imara katika jina la Yesu. Mungu hatakuacha. Akuondolee udhaifu, kuondolee unyonge, kuondolee mapungufu, akuondolee magonjwa kwenye maisha yako, akuvishe utukufu wake. Jeshi kubwa la mbinguni likakulinde na kukuzingira, maserubi na makerubi wanaolinda utakatifu na watakatifu wa Mungu wasikuache we mwana wa Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.